Sports Club tunakwenda kushindana na wapinzani wetu ambao tunakwenda kwa ajili kurudiana. Sasa hivi tuna pointi 6, Mungu akijalia all ni all. Najua jamaa watakuwa na uchungu sana, watakuwa na hasira sana. Nafikiri kwa Mkapa ameona kile ambacho kimefanyika baada ya kufungwa goli la jioni. Kuna baadhi walishirikiana kufanya vurugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tunakwenda kwenye wakati mgumu, hasa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Sisi ndani ya uwanja kwenye pichi tuko vizuri, hakuna timu yoyote. Na ndio maana kila timu inayopangwa na Simba Sports Club duniani, ano Afrika, mashindano ya kimataifa, wanajua kwamba Simba lazima wajipange. Na kujipanga kwao ni nyinyi mmeona jinsi gani wanapokuwa. Kwa hiyo hata hii game ya kesho kutwa itakuwa ngumu, sio ndani ya uwanja, ni nje ya uwanja, kwa maana kusema kwenye mapokezi na vitu kama hivyo.
Mchezo wa kesho kutwa kwetu ni rahisi sana, kwa sababu wale jamaa wamepigika hapa Bongo na kule wanaenda kupigwa kama kawaida. Tunakuwa na pointi 6, tunarudi hapo tunachukua pointi 3, pointi 12, au tunaenda mbele ya dunia huko. Maana sisi ndo kila kitu kwenye mechi zile. Hawa jamaa oh, gari imewaka, gari yenyewe imewaka, breki haina. Sasa gari kama imewaka breki hamna, kuna gari hapo shehe wangu? Hapo hamna gari shehe wangu. Nakuamini, yani hilo ndo nakupa uhakika. Kwa sababu gari yake na uzima na uwe na breki.
Tumetoka Kongo mpaka sasa hivi hatujashuka kiwango, kinapanda. Sasa kesho TP Mazembe, mimi nakwambia mtangazaji, anakufa goli 3. Na mimi niwaambieni kwamba wengi wanasema kwamba Yanga yupo kwenye kundi gumu na Yanga hawezi kutoboa kwenye nafasi. Mimi nataka niwaambie, natunza haya maneno haya. Yanga anakwenda kwenye robo finali akiwa na pointi 10 kamili. Mechi zote tatu kuanzia kesho tunashinda.
Tumeanza vibaya kwenye Champions League, lakini kwa sababu mwalimu ndo alikuwa ameingia na tulikuwa tumeanza taratibu kuingia mifumo ya mwalimu, ila sasa hivi gari limewaka na kuelekea mchezo wetu wa kesho na dhidi ya TP Mazembe, pointi 3 lazima, na kwenye kundi lile lazima tufuzu. Gari limewaka, tunapiga yeyote anayekaa mbele.